Mpenzi mtazamaji, kituo kinaitwa Almawaridi, ambapo mahujaji wameshuka hapa kwa ajili ya kupata swala ya dhuhuri. Ni msafara ambao umetokea tokea saa 4:30 na sasa hivi ni saa 7 tukielekea katika mji mtukufu wa Madina. Naambiwa bado kama kilomita 180, 180. Kama unavyoona mahujaji ndio hao na mabasi ndio hayo. Msafara wa mahujaji wa taasisi ya I Travel kutokea katika mji mtukufu wa Maka, tunaelekea hivi sasa katika mji mtukufu wa Madina ambapo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2025 26 tunatarajia kurejea Tanzania ambapo itakuwa siku ya Ijumaa.
ये लोग खाना है बोल रहा है ना।
Mpenzi mtazamaji, gari ni kampuni ya Samaya Group, basi kampuni ya Samaya Group full AC kabisa, ambapo kila basi linabeba mahujaji 35 mpaka 40, 35 mpaka 40. Ni nchi ya jangwa, nchi ya jangwa. Hebu angalia mawe kule, ni mawe matupu toka tumetokea huko mabarabarani. Wakati kwetu tukisafiri tuna neema ya mazao mbalimbali, huku ni mawe, huku ni mawe, ni mawe, ni mawe. Hichi ni kituo kinaitwa Almawaridi, ambapo tumesimama kwa muda kwa ajili ya kupata mahitaji, kupata rakaa na kidogo watu kujisaidia. Hivi sasa tunaingia katika mabasi kuelekea sasa katika mji mtukufu wa Madina, ambapo hapo ni ziara kama alivyosema Sheikh Twaha Suleiman Bane, Madina hakuna hija, Madina ni ziara, Madina ni ziara tu.
Kuna faida ya ziara ya kawaida haihusiani kabisa na hija, kwa maana hija inaweza kutimia bila ya kwenda Madina.
على بعد 200 متر الاتجاه نحو اليسار.
Jida ndo mji mkuu eh?
Mtazamaji, kama unavyoona ni pasipoti zetu hizo, pasipoti zetu hizi. Hizi pasipoti kwanza wanachukua, wanahakikisha mpaka siku unatoka hapa ndio wanakukabidhi, na siku unapoingia tu pasipoti wanazichukua, na akipotea mmoja tu amuondoki mpaka apatikane, ikenda wapi. Kwa hiyo hapa wanahakiki pasipoti kabla watu kushuka. Wanaandikishiana mikataba na mkuu wa safari kwa upande wa taasisi ya Travel Sheikh Juma Kijepa. Kama unavyoona pasipoti za gari ya kwanza, pasipoti za gari ya pili wanakaa nazo wao, wanakaa nazo wao wenyewe.
بس كده ريح لك، كده ريح لك. يلا حجي، حجي هذا امسك وده.
Sasa ndo wanashuka Mahujaji ndo anateremka, kiongozi wa Travel Sheikh Juma Kijepa anateremka.
هذا امسك.
Gari na milango miwili. Sheikh Twaha Suleiman Bane naye yuko kule. Mimi Saimu Gwao niliongoza gari ya kwanza nikiwa na Ali Kapela. Sheikh Kijepa, unaangalia nini?
Sheikh Suleiman Bane, umeingia katika jiji la Madina, vipi hali ya hewa? Una lipi la kuzungumza cha kwanza kabisa?
Joto kidogo, lakini linawezekana, sio la kusumbua. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Allah kwa kufika kwa fursa nyingine baada ya kutoka Maka al-Mukarrama na kuingia hapa Madina al-Munawwara katika mtaa wetu wa karibu huu, na kama unavyoona nafikiri msikiti ndio hapo karibu na tunateremsha makundi. Baada ya hapo tutakuwa kila kitu kiko sawa.
Masha. Hoteli yetu ni Wardat Layani, gorofa namba 1, wote tunafikia. Gorofa ya kwanza ndio wote tupo, gorofa ya pili wako watu watatu tu. Kwa hiyo twendeni gorofa ya kwanza. Mizigo ishashushwa iko gorofa ya kwanza, nendeni. Mizigo ishashushwa iko gorofa ya kwanza. Nendeni, nendeni. Gorofa ya kwanza nendeni. Gorofa ya kwanza nendeni, gorofa ya kwanza. Mizigo ishatangulia, nendeni gorofa ya kwanza. Gorofa ya kwanza mnaenda. Mizigo yote ishatangulia, mnaenda gorofa ya kwanza. Poleni na mchoko, lakini mmeenjoy njiani, mmeona miji, mmeona vijiji, mmeviona. Waini gorofa ya kwanza. Mmejua kama Madina ardhi ilivyo, mmeona na treni hivi vitu uvioni. Gorofa ya kwanza wewe.
Finish?
Yeah, finish.
تفضل تفضل يا حاج.
Gorofa ya kwanza nendeni.
يا مرحبا بك، اهلا وسهلا. تفضل يا حاج.
Unawaambiaje ndugu zako? Hebu wape hai hapa.
Nawaambia nashukuru, alhamdulillah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimefika Madina.
Kaka yako alikuwa na wasiwasi, hebu mwambie, mtoe wasiwasi, afya yako uko vipi na ibada
Wangu wote nawaambia afya yangu iko vizuri kabisa, niko ngangari kabisa.
Umesimamiwa vizuri katika ibada?
Sana.
Turn right, then turn left onto As Salam Road.
Alhamdulillah.
Jina lako nani vile?
Mimi naitwa Sofia Mponda.
Sofia Mponda. Karibu Ali Sofia. Naira, watu wote waende gorofa ya kwanza, funguo zetu hizi hapa, shika. Gorofa ya kwanza. Ngoja kwanza wasubiri.
Head south, then turn right.
Ngoja waje kwanza wote. Gorofa yetu ni ya kwanza wote. Kasoro moja. Mpenzi mtazamaji, mahujaji ndio wanashuka katika mji mtukufu wa Madina. Sogeni hivi kidogo. Bibi njoo huku. Jamii, wewe nenda ndani. Wewe itakuja, wewe nenda tu. Itakuja naye. Begi zishapakiwa, zingine ziko juu. Ndogo ya kwako iko wapi? Ndogo beba mwenyewe. Ilikuwa chini. Basi nendeni ndani. Sasa tumewasili Madina. Hapa ni floor namba 1 ambapo mahujaji wote ndio watakuwepo humu hivi sasa, wanatafuta vyumba vyao. Namuona hapa Alhaji Awadhi na afande namuona. Mashallah, safari nzuri kabisa. Tumetoka muda wa saa 4:30, tumefika kama saa 10 hivi na robo na nusu. Ni gari mbili ambazo zilipakia mahujaji kutoka taasisi ya I Travel Agent Umra. Ngoja niite mama yangu wa Masasi huyu hapa. Wakati unatafuta begi, anayekutazama anataka umpe neno japo kidogo.
Begi utaliona Masasi. Begi lako limeitwaje jina? Lina? Amina. Tafuta tu pole pole. Jamani, mabegi tafuteni pole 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 pole. Pole pole tafuteni mabegi.
Kamilika huko.
Mpenzi mtazamaji, vyumba ndio hivi hapa mashallah, vyumba ndio hivi. Wanajeshi hapa wanakaa watu watano. Alhaji Kipengere. Ngoja niende kwa mgonjwa wa pressure na sukari.
Sina pressure wala nini.
Una pressure nini ulikuwa unalalamika?
Zamzam umeshaniponyesha mimi.
Sasa hivi ujambo?
Alhamdulillah.
Unaizungumzia na una troti?
Tunaweza nikatroti. Wote sina wasiwasi.
Hija mwakani vipi?
Hija umra kwanza.
Umra.
Yeah, Kwanza.
Umra utakuja. Hoteli ya Madina bado hujaenda lakini umeiona iko karibu.
Bana kwanza hii hapa.
Ehe.
Hapo.
Ehe.
Uko nje.
Msikiti uko nje?
Uko nje tu.
Msalie Mtume. Jamani, msikiti mko nje, mnaona vitanda hivi. Vitanda hivi, hoteli za huko, hoteli nzuri, full kiyoyozi.
Bonge la choo.
Hebu onyesha na choo. Jamani, tunaonyesha mpaka na choo. Jamani, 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 jamani. Jamani. Choo ndio hichi hapa kama mnavyokiona na vitanda hivi hapa. Alhaji Labani, mbona kama umechoka?
Mimi nimechoka kweli na safari.
Kwa sababu gani umechoka?
Alhamdulillah, nimefika katika mji wa Madina. Sina budi kufurahi.
Njiani umepaona?
Nimepaona mji.
Ardhi ya mji wa Maka umeiona na Madina?
Nimeona.
Umeona hata mti mmoja barabarani?
Sijaona mashallah.
Ni nini? Mawe tu.
Ni mawe mashallah. Panapendeza sana mashallah.
Mjini Mpenzi mtazamaji, hicho chumba wanalala watu wanne.
Mpaka 140.
Tunaenda chumba kingine, tunaenda chumba kingine, tunaenda chumba kingine, tunaenda chumba kingine, tunatafuta chumba kimoja baada ya kingine. Mtaa ndio huu hapa, hoteli hii hapa wanajaa watu karibuni 60 70. Vyumba hivi, chumba hivi vinajaa watu watano, watu wanne, watu watatu, inategemea. Ngoja tutafute vyumba vingine. Jamani, mizigo mtafute pole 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 pole, msio na pressure. Msio na pressure. Haya, na huku nako kina kingine hichi hapa kama unavyoona vitanda vinne, mashallah. Na dokta? Mashallah, hichi na chenye design yake nzuri kabisa. Ndio utaratibu wa vyumba katika mji huu mtukufu wa Maka na Madina, vinakuwa vitanda vitatu, vitanda vinne, kunakuwa na choo full kiyoyozi. Hichi chumba cha kina mama kama mnavyoona. Haya, tunakwenda kwingine tena, tunakwenda kwingine, tunakwenda kwingine. Nani hajaona begi? Tulieni, mabegi mtayaona, mabegi mtayaona. Mpenzi mtazamaji, bado tunaingia hoteli mashallah. Yaani hii ni floor. Ngoja ni hesabu ina vyumba vingapi? Ina chumba moja, mbili, tatu, nne. Hichi kwa hali ya wazi, hichi chumba chako vitanda vingapi? Vitanda ni vinne vinne. Mashallah. Umeionaje hoteli ya Madina?
Alhamdulillah, shukrani.
Bado hujaenda msikitini, ngoja ukishaenda msikitini.
Sasa hoteli mashallah. Hoteli mashallah.
Hoteli mashallah.
Mashallah.
Hii inaitwa Wardat Layani, ndio hoteli ambayo taasisi ya I Travel huwa tunafikia hapa. Hatutaki mahujaji mpate tabu. Ukitoka nje tu msikiti huo hapo. Baadaye magharibi tunawapeleka. Sawa Alhaji Kaduma?
Kwa kweli alhamdulillah.
Mduma.
Hata kusema tunapata kigugumizi.
Ngoja tuende msikitini.
Alhamdulillah.
Kwanza safari umeionaje Alhaji?
Safari alhamdulillah, nimepata bahati ya mara ya kwanza kufika Saudia. Lakini nimepata bahati ya kusafiri kwa barabara. Nikagundua kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa kama tunavyoamini kwamba nchi zingine zimebahatika kupata vitu vya asili vizuri, misitu, mabonde, maji, kila kitu safi. Hata barabarani unaweza ukaa hapo ukapata tunda ukala. Lakini da toka Maka mpaka hapa majabali yamenitisha sana.
Mawe matupu umeona.
Kwa sababu basi Mwenyezi Mungu ana shani zake, kila mtu kampa hiki, mwingine kampa hiki. Na ndivyo anafanya Mwenyezi Mungu. Yeye ni anaruzuku bila kipimo.
Shukrani, shukrani, shukrani. Mpenzi mtazamaji, chumba hivyo viko moja, mbili, tatu, nne, vyumba vingine viko huku. Yaani vyumba kama vyote huku. Yote hii wanakaa I Travel, vyumba kama vyote, vyumba kama vyote. Huko kwako unaweza kuingia. Kitu niko sijarekodi. Haina shida DP World. Sina ikata. Sasa chumba cha kina mama ambapo humu yuko Haja TB.
Zaituni Ibrahim Bunduki.
Ongea huko ndani kuonyesha watu chumba Zaituni jamani. Huyu anasafiri sana huyu. Ngoja aelezee hali ya hoteli Bi Zaituni. Hebu elezea kwanza safari na nini. Asubuhi ulikuwa umechoka kweli kweli, ehe.
Kiukweli alhamdulillah tunashukuru I Travel. Wametufanyia vitu vingi vizuri. Tumefanya ibada yetu, wameifanya ibada iwe nzuri, nyepesi. Tumeifanya kwa yakini kwa sababu facilities zote ambazo kwenye kila hoteli tulikuwa tukifika kuanzia Maka mpaka Madina, hoteli zetu zilikuwa ni nzuri, ziko karibu na misikiti, na sasa hivi tumefika Madina, kila mtu yuko so happy kwa sababu mazingira mazuri, masafi.
In 50 meters, turn right toward As Salam Road.
Ibada na kile ambacho tunaamini tumekifanya.
Safari umeonaje? Mkurugenzi aliomba radhi, usafiri wa treni ni shida na kweli haijapatikana. Safari ya basi umeionaje?
Safari ya basi tumekuja vizuri, tumepata chakula, tumepata mapumziko, tumefanya ibada. Kwa kiukweli kila kitu kilikuwa perfect.
Nani mwakani umemwombea aje au na wewe mwenyewe unatarajia tena kuja mwakani?
Marafiki zangu, ndugu zangu wote ambao hawajawahi kuja, inshallah wakija tena basi kwa ambao walishakuja waje na I Travel na ambao hawajaja watatumia I Travel kuja tena. Inshallah.
Shukrani mpenzi mtazamaji, huyo kama mnavyomuona ni hujaji huyo taasisi ya I Travel. Kote huku ndio vyumbani kwenyewe, hivi ndio vyumba vyenyewe, hivi ndio vyumba vyenyewe. Unasemaje Sheikh Hamisi?
Hamisi chumba chake wapi kwa?
Sabri yuko wapi? Sabri wewe. We Sabri. Ah, so Sabri wewe bwana. Sabri mwenzako mtafute.
Mzee Hamisi mpatie chumba.
Ngoja niangalie. Chumba cha Mzee Hamisi, hebu naila angalia kwenye simu. Ah, sasa mimi niache kurekodi huku. Ah.
In 400 meters, merge onto First Ring Road.
Jamani, ambaye hajaona begi, hajaona chochote, anataka hujaona nini? Nini? Begi kubwa, begi lipi? Angalia tu utaratibu, mbegi yote yako. Limeandikwaje jina? Rayani hiyo hoteli ya Madina kama unavyoiona, hii ni floor namba 1 ambapo ndio wanakaa mahujaji wa taasisi ya I Travel Haji and Umra ambao wamewasili muda si mrefu kutoka katika mji mtukufu wa Maka katika ibada ya hija ya mwaka huu 2025 2026. Mtanisamee watazamaji, nimeizoea 2025 sijui kwa nini. Sasa tunaingia kwenye lift, mizigo yote umechukua? Tunaingia kwenye lifti. Mea, sikiza salamu zako kutoka kwa mdogo wako, ameingia katika mji mtukufu wa Madina. Na sasa hivi Mea, kwa taarifa yako, mdogo wako rafiki yake mkubwa sana Sheikh Suleiman Bane. Sijui ametumia njia gani. Twende zetu juu.
Huyu mimi nampenda sana kwa ajili ya Allah.
Mashaallah.
Napenda watu wake.
Mashaallah.
Wanafunzi wake.
Mashaallah.
Alafu sio mchoyo wa ilmu.
Mashaallah. Mashaallah.
Rafiki nilivyopatia hapo, Allah akanikutanisha naye.
Jamani, faida ya hija ndio hiyo. Mashaallah.
Bwana.
Mbona tumeenda tena tunaenda kula kwani?
Ah. Mda msosi tena.
Nigonge namba ili igeuke haraka.
Chap chap.
Tumewasili Madina.
Bana, mji
Sasa tunasubiri kwenda mji msikitini, mashallah. Hii ndio lifti inapakia watu karibuni 6 7. Tunaenda namba 2 hapo ndo tumeshafika. Huku tunakaa na Sheikh Suleiman Bane na Meya naye tunakaa naye humu. Meya tuna hey.
Shetani amemfungia. Shetani.
Hakuna tunaua kwetu.
Hey.